Kitu ingine imenisangaza hapo kwa TikTok leo. Nimepata video moja imerekodiwa kwa TikTok ya Pastor Kanyari na Sonko wakibishana juu ya dini. Pastor Kanyari anadai alipewa Sonko 10 million wakati wa kampeni. Sonko kampeni nayo akishinda kiti au akimaliza kampeni atamrudishia pesa yake 10 million. Pastor Kanyari anadai tena Sonko hakumrudisha hiyo pesa, ni kama Sonko alimrusha, ni kama Sonko alimuosha. So leo sijui kama wamekutana TikTok, Pastor Kanyari akaanza kumdai Sonko, akamrudishia maneno matusi matusi pale na pale, pesa iko wapi, nini nini nini, wamerushana maneno makali makali, kufungua macho na kufungua hivi, kuna kavideo ingine nakutana tena, ule Sonko na Kanyari walikuwa natukanana. Sonko ametumia Kanyari 50K. Kanyari anafurahia sana, anasherekea, anapiga masanti asanti nyingi, thanks thanks nyingi sana, mpaka memba zake wa kanisa wale wafanyikazi wake wanawake na wanaume wanafurahia sana, wanapiga makelele, wanafurahia sijui mpaka wanalika Sonko kuja kanisani. Na the same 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 video imerekodiwa hapo, naona Peter Kioi inasema hapa ni wera, hapa imeiva, hapa job imeiva. So kitu mimi nistua, Kanyari alikuwa anadai 50 million, Sonko amepea 50K, amefurahia kama mtu amelipwa 50 million. So swali yangu ni between Sonko and Kanyari, nani mwizi? Between Sonko na Kanyari, nani mkora? Between Sonko na Kanyari, nani muongo? Between Sonko na Kanyari, hii ni story walitengeneza ndio wakuja na waleta hapo kwa TikTok. Unajua kuna kiki nyingi hapo kwa TikTok ya kutengeneza pesa. Kama hii ndio njia anatengeneza pesa, swali yangu nakuja tena, si Kanyari ndio napeanga watu mapesa hapo 50K, 30K. Inakuanga hii pesa wamepanga na ule mtu, wacha nikupe hii 50K kwa public, alafu nipate popular. After public tuko under the bridge, tuko kwa giza, wewe nirudishie kama 40, mimi baki na 10. Naweza kuwa hizi dini ndio unafanyanga hapo. Kwa sababu niambie, unadai mtu 50 million. Ukweli kama unadai mtu 50 million, huyo mtu anakuzungusha, alafu akutumie 50K, unafurahia kama umelipa 50 million, inaingia akili. Haya, watch video, usidhani nasema uongo, watch video ya Kanyari na Sonko.
Pesa. Niliangusha milionea.
Si Sonko kuna
Sikia, nilisimama na Jim Nambaru, Kidero, Peter Kenneth, tycoons kushinda mama yako na baba yako.
mimi sitaki kujua wala watu ulisimama na wao.
Wewe.
Sonko, nitakupigia nduru hapa kwa TikTok, nirudishie pesa zangu.
Piga.
Gavana Sonko anirudishie pesa yangu.
Piga juhuda tofauti na mwanamke wewe. Piga. Aha.
Nirudishie pesa yangu gavana,
Kino.
nirudishie pesa yangu gavana.
Kibaki.
Return my money please. I respect you. I respect you kama vile unaniheshimu kama man of God, but nirudishie pesa yangu.
Kwenda kabisa wewe. Kama una shida ya pesa kuja nikupatie pesa. Kama una shida ya pesa kuja nikupatie pesa. Mimi sikopi watu pesa.
Wewe unaweza nipatia pesa gani? Na wewe upatiaje mtu pesa? Ni pesa gani gavana utanipatia? Hakuna pesa. Kama wewe ni wa ukweli, nitumie pesa saa hii nikiwa hapa nione kama ni wa ukweli.
Wewe enda wewe enda enda utapeli enda utapeli watu sadaka.
Kama wewe ni wa ukweli, tuma, tuma tuone, tuma tuone kama unaweza.
Wewe kula pesa ya sadaka bana.
Hakuna pesa unaweza tumia mtu wewe.
Kula pesa ya sadaka, wacha usenge. Hadi leader wa Gen Z. Gen Z hawana kiongozi.
Tunaona vile ambavyo unaongea, si unaona vile unaongea, kwa sababu hakuna mtu unaweza saidia Sonko.
Gen Z hawana kiongozi.
Wewe ni mtu wa kutafuta mapial.
Kuja na kuja na genuine kuja na genuine reason nikujengea kanisa ingine msenge wewe kutapeli watu.
Tafadhali, kama sio mapial unatafuta, kama hakuna mapial unatafuta, tuma pesa yako.
Ni pasta nani mpaka unakashifiwa na mapasta wenzako unaharibu jina ya Mungu.
Sonko, mimi nimekuweko hata kabla hujakuwa MP, nimekuweko hata kabla hujakuwa mbunge, nimekuwa kwa hii Nairobi, nimekuwa pasta kwa hii Nairobi hata kabla hujakuwa mbunge, my friend.
Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi? Uko na miaka mingapi?
20 years, 20 years nikiwa pasta in Nairobi.
How old are you?
I'm 42 years.
Na wewe ni mtoto mdogo sana. How old is your firstborn?
Sonko, nirudishie pesa yangu. Mimi wacha kuniuliza hiyo maswali unaniuliza. Nirudishie pesa yangu. Unajua you are joking. Unajua una joke na mtu ambaye umemnyang'anya pesa surely. Kwa una joke na mtu umenyang'anya pesa?
Ah, wewe wacha vipindi zako za pesa nane.
Sonko, please, nirudishie pesa yangu.
Endelea.
Sonko, nirudishie pesa yangu. Nitakuja kwa ofisi yako bila nguo. Return my money, please.
Kuja nikupatie maumbo wangu wa kukule.
Umesikia? Alafu sikia hii pia, video ya pili pia ndio hii. Sikia, alafu niambie hapa kuna game gani inachezwa ya kunyang'anya watu pesa kwa TikTok.
Gavana ametutumia 50,000. Makofi ya gavana. Thank you, Governor, so much.
Sawa Kanyari, thank you very much. Pass my regards to your family.
Thank you so much, Governor. I'm so happy na nakuja kwako by the way. I'm coming right away.
Asante sana. Tukufanyia kanisa na tukuombee, unahitaji maombi.
So waulize, so umeona hizo video mbili? So umeona? So mimi nauliza swali, ulikuwa nadai 10 million, umepewa 50 million, 50K, umefurahia kama mtu amelipwa 10 million. Hapo inaingia na akili kweli? Inaingia akili? Inaingia akili? Tujiulize, ni game gani inachezwa hapa? So hiyo ilikuwa ni kiki, ni kiki tu, hakuna ukweli hapo. Ulikuwa unadai 10 million, umepewa 50K, umefurahia kama umelipwa 10 million yako, na hizo maneno zote chafu chafu umeongea. Dunia kweli iko na ujinga. Sasa huyu unaita pastor, this is a pastor. Imagine huyu ndio pastor. Ujinga tupu. Haya, nyinyi semeni maoni yenu.